Hivi mume wangu, mimi nahitaji kujua kitu kimoja, maana siwezi kuendelea kuvumilia mambo ambayo mimi yanaendelea humu ndani. Naomba uniambie, hizi nyumba ni zako ama ni za Kido?
Sikiza nikwambie Liza, mke wangu. Huyu Kido asikusumbue kichwa. Huyu Kido bana anayo Marekani wake. Kwa hiyo zile tabia za Kimarekani anazileta huku Tanzania. Kwa hiyo mimi ninachokuambia Kido hana lolote. Kido yule ni mdogo wangu, nimemhifadhi tu hapa. Katoka Marekani huko maisha amemchapa, kwa hiyo mimi nimemhifadhi tu kama mdogo wangu. Kwa hiyo maisha yake ni yale tu yani ya ubabe ubabe ya yani atakalo ustaarabu wa Marekani aulete huko. Kwa hiyo asikupande kichwani huyo Kido, msikilize tu afu mpuzie.
Nisikilize mume wangu, mimi nimechoka, yaani siwezi kuendelea kuvumilia. Yaani Kido yeye amekuwa mtu wa kunipelekesha, yaani mimi nifanye yeye anavyotaka na sio yeye afanye anavyotaka mimi. Yaani ina maana utawala wote Kido, yaani Kido amekuwa mtu wa kuniumiza kichwa. Sina raha humu ndani, sina amani. Nikimwaza yeye nakosa hata raha kuendelea kuishi humu ndani. Kwa nini lakini?
Sikiliza, sikiza nikwambie. Mimi hili swala mimi nitaliweka sawa. Nitazungumza na Kido na hiyo hali ataiacha na atakaa sawa tu na mambo atakuwa shwari. Kwa hiyo usiwe na jazba. Mimi yule ni mdogo wangu, namjua Kido jinsi alivyo. Kido yani ni mjeuri. Yule kaishi nje. Zile tabia za nje ndo anazileta huku. Nishamwambia bwana wewe inabidi uishi kama kifamilia, hapa sio kwako. Kwa hiyo wewe usijali, sawa?
Nisikize nikwambie mume wangu, mimi nimechoka. Naomba ukae chini uongee vizuri na mdogo wako. Mimi sipendi, sitaki kupelekeshwa. Nahitaji amani, nahitaji furaha kwenye nyumba yangu. Ongea na mdogo wako, sitaki, nimechoka.
Punguza hizo paniki, punguza tempa. Hilo ni swala la kukaa chini na Kido, mimi nitamuelekeza na atakaa sawa, na nina imani kwa sababu ni mdogo wangu pia ananisikiliza. Kwa hiyo unapo panic unakuwa hivyo, watu kwa hatujengi. Kwa hiyo Kido tu yule mimi nitakaa naye nitamuelekeza kuwa mheshimu shemeji yake na aheshimu mazingira yote ya humu ndani. Kwa hiyo leo usijali mke wangu. Yaani ile ni swala tu ya kukaa naye, tabasamu kidogo mke wangu. Yaani asikubabaishe bwana, njoo.
Yeah.
Sasa unaona hizi hati hizi. Unaona kabisa jina langu hili kila kitu. Hii hapa nilinunua kiwanja hii. Unaona hizi zote hizi hati zangu hizi hapa hizi, hii niliyojenga hapa. Yaani kwa hiyo yani yule Kido asikubabaishe kwa lolote. Ile nyumba ni ya kwangu. Unaona kabisa hapa jina la kwangu ile hapa. Ruta, unaona kabisa? Yaani hapa Kido huyu asikubabaishe na lolote. Kwa mimi nakushangaa unapokuja una panic, kwa Kido kasema hivi, usimsikilize yule. Huyo Kido anakusumbua tu Kido, nyumba zangu, nyumba zake hizi. Kwa hiyo nakwambia mama, hapa atakuwa ukae kwa kujimwaya mwaya. Hapa ni kwako. Huyo Kido usimsikilize, sijui nini, utakuwa uvimbe. Ukitembea kuna vimba nini, unamfanyia fujo yote.
Sio nalalamika mume wangu, hata kama ungekuwa ni wewe usingeweza kuvumilia. Yaani limekuwa jitu la kunipelekesha, limekuwa jitu la kunipanda kichwani, yaani mpaka ilifikia kipindi mume wangu mpaka nilikuwa nataka nikuache, lakini kwa kuwa leo nimethibitisha kuwa hizi nyumba sio zake yule mpozi, mimi nakwambia mume wangu nitamnyoosha, yaani humo ndani atapaona pachungu.
Unajua sasa ukisema kutamnyoosha, ina maana hapo yeye yani atajisikia vibaya. Kwa hiyo mimi ndugu yangu atakuwa uishi naye katika hali ya usalama. Hata kama
Sikiliza mume wangu, sio niishi naye kistaarabu. Mimi nachokitaka humu ndani Kido aondoke, fukuze.
sasa swala la kumfukuza Kido inahitaji utaratibu. Kido sio mtu wa kumfukuza tu, kumchukua tu kama mzoga ndugu ukamtupa huko. Kido mimi ni mdogo wangu, yule ndugu yangu mimi. Sasa nikimfukuza haraka haraka kijijini kule mimi atanichukuliaje? Kido atakuwa mimi nitafutie 200,000 bana, pwa 200,000 hapa, katafuta hata chumba cha meza hapo kaanze maisha. Kwa hiyo tena unaposema nifukuze Kido kwa haraka haraka unavyotaka hivyo sio sahihi.
Yaani huo muda unaosubiri wewe, angalia usije ukachelewa, kwa maana Kido humu ndani mimi tayari ni adui yangu, na hivi vithibitisho nilivyovipata leo, mimi nakwambia ndugu yako akiendelea, mimi nitakuja kumuua, nakwambia.
Sasa wewe swala la kumuua Kido utaenda jela wewe mwanamke. Wewe mwanamke acha hizo mambo za kuua watu tena, usitaje hiyo kauli, utaenda jela wewe mwanamke.
Na niende.
Wakati mimi nakupenda, sasa ukienda jela mimi nitabaki na nani hapa ndani?
Mimi nimechoka mume wangu, mfukuze, sitaki hata kumuona na nitamkomesha. Na hivi nishathibitisha nyumba si yake, humu ndani atanyoka.
Kwa punguza tempa mke wangu. Acha makelele makelele. Kido yule mimi tutaenda naye taratibu, tutamfukuza, tabaki wenyewe humu ndani taratibu. Unajua unamfukuza mtu, unampa maneno ya shombo, unamtukana reja reja, unamzunga kimaneno maneno ya usengeni, unashangaa anaondoka mwenyewe pi. Sasa unaposema wewe atajisikia vibaya.
Ndio ufanye haraka, mimi sitaki hata kumuona, mimi sitaki hata kumsikia, na sijui kwanza leo atakula wapi, sitaki hata ale chakula changu, ajipikie mwenyewe.
Wewe usijali, hilo swali itaisha tu. Kido ataondoka kwa sababu thibitisho si umeona? Kuwa free, yani vimba kabisa humu ndani kabisa, hata mtukano unavyotaka hapa usijali. Sawa? Usijali mke wangu, tuko pamoja, kula tano.
Baba, mbona yaani nitanyoa. Yaani wewe, yaani mtu akikuangalia mambo yako uliokuwa unayafanya na ulivyo ni vitu viwili tofauti. Mimi nikajua labda una maisha, nikajua labda utawala huu wote ni wako, kumbe wewe mwenyewe upo upo tu umewekwa. Yaani kazi zako ni kula, kwenda chooni, kurudi kulala, alafu unataka kunipanda kichwani. Wewe una maisha gani wewe?
Una nini hasa cha ajabu mpaka unanipigia pigia makelele?
Umemaliza?
Sinaongea na wewe, nimeweka nukta.
Umemaliza? Usilolijua sawa sawa na usiku wa kiza, ila acha niendelee kuita bongo zozo.
Nisikilize nikwambie tena, wewe ni bongo zozo kweli kama ulivyosema. Kido, huna maisha, huna mbele, huna nyuma. Humu ndani umewekwa, kazi yako wewe ni kula, kwenda chooni, kurudi kulala, kuamka. Hayo ndio maisha yako. Sasa nisikilize, tabia yako nimeichoka na sipendi tena, ukome kunifuatilia. Mimi ndio mama mwenye nyumba, sawa eh? Haya mambo yako ya kipuuzi, huo ujinga wako uliokuwa unaufanya, naomba mwisho wako uelewe, sawa eh? Na usipoangalia utazeekea kwenye nyumba za watu. Puuzi mkubwa.
Ah! Sawa mama, maneno yako yamefika mahala pake, nitafanyia kazi.
Sasa mdogo wangu, wewe yule mwanamke ashamwaminisha kama nyumba za kwangu, umeonyesha zile dokumenti kwa juu juu, dokumenti zote, yaani kaamini pale alipo. Kwa hiyo nachokuomba mdogo wangu, yule mwanamke akijua ukweli kwamba hizi nyumba mimi sio za kwangu, ataniacha. Haki ya Mungu, yule mwanamke mimi nampenda kweli, mdogo wangu, naomba ulinde penzi langu na yule mwanamke. Mambo yote atakayokuambia hapa sijui na nini na nini, achana nayo. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nakuomba mdogo wangu unilinde kabisa, nakuomba unilinde.
Bro, unatatiza sana. Mimi najua kama unampenda sana, niahidi tu kwamba nitakulinda, sawa?
Kwa hiyo utanilinda mdogo wangu?
Yaani hiyo mbona ni maisha.
Yaani yule mwanamke naomba asije akajua na mimi nampenda yule mwanamke. Nikimuona moyo wangu unagaragara na kwa kwa mimi jamani, yule mtoto ni mzuri, mtoto kaumbika yule. Kwa hiyo nataka ajue nyumbani za kwangu mpaka naje nimpe mimba anizalie watoto. Akishanizalia watoto tu pale ndio namwambia ukweli bwana, hapa sio kwetu, tukapange.
Kingine bro, punguza sana kucopy life, sawa? Unajua nyinyi vijana huwa vijana wa Tanzania TZ mnapenda sana kucopy.
Ah, unajua mimi wewe mtoto wewe wanakati zipi ambao kweli wakupende. Mwambie sisi tukaanze maisha na kachumba hiki na hivi kidogo, hawataki, wao wanataka mtoto mtu kashafanikiwa.
Sasa
Ndio tatizo lao.
sisi tuishi sana huko, unajua tunakuwa tuko hivi straight sana, hatuna vile complain.
Sawa. Ah, najua hiyo mheshimiwa Marekani mmenyoka kama rula. Lakini sisi huku bongo nyingi.
Sawa.
Haina shida. Kwa hiyo kakurekebishia nini umesema?
Kwani wewe kwa unafanya shughuli gani?
Nataka nikachukue hapa chini hapa juu anakanga samaki wazuri hapa. Au nataka ule nini?
Bana usia.
Chakula gani?
Mi nitakula tu mtori, ila home theater yangu pale jaribu kuset chumbani kwangu.
Ah, kuna haina shida.
Sawa.
Haina shida ndio. Kawaida bwana.
Ah, poa poa bro.
Poa poa.
Hivi we Kido, Kido, we Kido, hivi wewe unaona akili timamu wewe? Hivi wewe una maisha gani wewe? Una raha gani ya kuja kuning'iniza miguu yako kwenye hiyo bembea? Hiyo bembea mume wangu alijenga kwa ajili yako, na hizo starehe unazozitaka humu ndani. Hii nyumba ni ya babako. Mume wangu wewe ni kaka yako tu, lakini unajiachia, utasema ndio nyumba ya ukoo tena, utasema ndio nyumba ya urithi. Wewe upoje wewe? Mbona unapenda starehe kwenye nyumba za watu? Mbona unapenda maisha mazuri kwenye nyumba za watu? Hivi una akili timamu wewe? Unajikuta nani wewe?
Are you finishing?
Sijamaliza na sitaweza kumaliza. Yaani mimi na wewe, ili nimalize kuongea kuhusu wewe, labda utakaponyanyua mguu wako kule getini na vilago vyako vyote, ndio nitaacha kuongea.
Nisikilize binti, unaelekea pabaya. Naomba uniheshimu nikuheshimu. Naomba uniheshimu nikuheshimu. Kama unavyoheshimu ardhi ya hii nyumba, basi na mimi naomba uniheshimu hivyo hivyo. Sawa?
Kunakoelekea dunia sijui nini nini. Yaani wewe nisikilize nikwambie, usinitishe tena, usinitishe. Yaani wewe humu ndani ni kikaragosi ambaye huna
Wewe usinipande kichwani. Usinipande kichwani. Wewe binti, hujafunzwa kwenu na unajua naongea na nani?
wewe.
Nisikilize.
Kuelekea utayafanya maisha yako kuwa magumu, utayafanya maisha yako kuwa magumu. Kakane karagosi wako na akueleze mimi nani vizuri.
Na wewe nisikilize vile vile, wewe ndo kikaragosi, mume wangu ndo utawala wake. Alafu hizo starehe unazozipenda hivyo utakuja kuziwekea kwenye nyumba za watu. Jenga nyumba yako ufanye starehe zako, na nakwambia utaondoka tu humu ndani.
Oh my God. My God, my God.
Snitch. Fuck. Huo Marekani wako peleka kwa baba yako na mama yako, lione kwanza. Unapenda starehe kwenye nyumba za watu?
Mimi
Kwenda.
yaani kwangu nyumba yangu nimejenga kwa gharama zangu, alafu nyumba mpuzi mmoja tu wanakaa hapa kunitawala katika nyumba yangu. Wanajua gharama ya nyumba kweli? Kinachokwenda kutokea, hey, dunia itaona mimi ni mbaya.
Shemeji bwana, mimi nimekuita hapa, kuna vitu vinanitatiza sana.
Vitu gani hivyo shemeji yangu?
Unajua kuna vitu ambavyo vinaendelea humu ndani vinaniumiza sana kichwa, na lengo la kukuita wewe, najua wewe ndo mkubwa kwa Kido na pia ni mkubwa kwa Ruta,
Ndio. Kweli?
lakini shemeji, kuna vitu mimi sivielewi humu ndani,
Vitu gani?
yaani vinanichanganya kiukweli.
Eh?
Kuhusu mali, yaani nazungumzia hizi nyumba za hapa ndani.
Oh, okay.
Unajua hizi nyumba zimekuwa na mgogoro sana humu ndani, yaani kiasi kwamba mpaka nakosa raha, maana Kido amekuwa mtu wa kunipelekesha sana, yaani amekuwa mtu wa migogoro mingi, makelele sana kuhusu hizi mali. Lakini nilipojaribu kumuuliza mume wangu vizuri, mume wangu ameniambia kuwa hizi mali ni za kwake. Kido naye anadai kuwa hizi mali ni za kwake. Kwa hiyo yaani mimi nipo katika sitofahamu. Sasa nilikuwa naomba unisaidie, nahitaji kujua kweli hizi nyumba ni za nani?
Ah, shemeji yangu, kwanza nashukuru kwa kuniita mahali hapa na kutaka kujua kiundani zaidi kuhusu taratibu hapo ndani. Kiukweli mimi ninavyomjua Kido, anavyomjua mdogo wangu Ruta, sawa? Kama Ruta amekuonyesha dokumenti zote za hapa ndani, hapa kuna kaukweli, lakini mchunguze sana Ruta. Eh. Si kawagombanisha bure, si unajua tena.
Shemeji, mimi bado sijakuelewa, yaani kiufupi jibu lako bado halijakidhi hitaji la jibu ambalo nilikuwa nalitegemea kutoka kwako. Kwa hiyo hizi mali ni za Ruta ama ni za Kido?
Ah, namaanisha kwamba mchunguze sana Ruta. Kido achana naye na anavyoongea wewe, watu wa Marekani si unajua mama, ile mambo ya Kimarekani nini. Kwa hiyo anavyokueleza wewe, lakini mimi naamini ukimchunguza sana Ruta utaelewa mwisho wa siku. Kwa hiyo nikutoa wasiwasi, kuwa na amani, wewe dili na Ruta. Sio na shaka lolote hili litakalotokea ambalo linakuumiza kichwa, wewe sio shemeji yangu, nitakushauri vizuri, sio na wasiwasi.
Kwa hiyo shemeji, maana yako kwamba Ruta ndo mmiliki wa hizi mali?
Na mimi sitaki kuambia kwamba ndio umiliki, lakini mimi ninachotaka kuambia kwa kifupi, ukweli utakuja kujitenga baadaye, kwa sababu kama Kido amekwambia mali ni zake, alafu anakupelekesha na wewe umekataa, yani Ruta naye anakuaminisha kwamba ni zake, mimi naamini one day itakuja kujulikana, lakini usimwamini sana Ruta.